Yo mpenzi mtazamaji wa BM Online TV, leo tena tuko pamoja ndani ya mjengo na ni John the First, ukiniita the one in town na hujakosea. Cha kufanya usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kupata update zote zinazotoka ndani ya mjengo. Ya uhali gani mpenzi mtazamaji, I wish utakuwa uko poa sana. Leo na kudondoshea historia ya baba wa taifa, muasisi wa taifa letu, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambaye ni hayati. Mtazamaji wa BM Online TV, ni miaka 20 sasa tangu muasisi na mkombozi wa taifa letu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alipotutoka. Mwalimu Nyerere ni muasisi wa kwanza na ndo rais wa kwanza aliyeletea taifa letu uhuru kutoka katika makucha ya ukoloni. Na ilikuwa ni tarehe 9 Disemba mwaka 1961. Mwalimu Nyerere alizaliwa tarehe 22 mwaka 1922 katika kijiji kidogo cha Mwitongo huko Butiama, kaskazini mwa Tanzania, karibu kabisa na Ziwa Victoria. Alikuwa ni mtoto wa Chifu Borike Nyerere wa kabila dogo la Wazanaki. Mwalimu alifariki dunia kwa ugonjwa wa kansa ya damu. Ilikuwa ni simanzi. Mwalimu alifariki dunia kwa ugonjwa wa kansa ya damu. Ilikuwa ni simanzi wakati wa rais wa awamu ile Mheshimiwa Benjamin William Mkapa alipotangaza msiba wa baba wa taifa. Ilikuwa ni siku ya Alhamis, Oktoba 14 mwaka 1999 majira ya saa 4:30 asubuhi kwa saa za Afrika Mashariki. Mwalimu alitutangazia simanzi wa Tanzania. Wakati ule taharuki kidogo ilitokea kwa sababu tu ya umuhimu wa baba wa taifa. Na Mwalimu alifia katika hospitali ya Mtakatifu Thomas iliyopo huko London nchini Uingereza, ambapo ilikuwa akipatiwa matibabu, na wakati anafariki alikuwa kazungukwa na timu ya madaktari bingwa. Wakati wa uhai wake, Mwalimu Nyerere alichukia na kukemea vikali mambo yasiyofaa kwa mustakabali wa maendeleo ya Tanzania, Afrika na hata duniani kote. Na leo hii basi, mtazamaji wa BM Online TV, na kukumbusha baadhi ya mambo ambayo Mwalimu enzi za uhai wake hakuyapenda kabisa na hakika siku zote aliyakemea vikali kabisa. Mwalimu Nyerere alikuwa ni miongoni mwa wasomi wachache na asiyependa ujinga. Ni Mtanzania wa kwanza kupata nafasi ya elimu ya juu katika chuo kikuu cha Edinburgh huko nchini Uingereza, ambapo alihitimu mwaka 1952 akiwa ni gwiji wa uchumi na historia. Mwalimu hakupenda ujinga, hivyo alipigana vikali dhidi ya ujinga na hatimaye alifanikiwa kwa nafasi yake kuwaondoa ujinga wa Tanzania wengi, wakiwemo viongozi wetu wa sasa ambao walisomeshwa bure na katika mazingira mazuri tena ya kuridhisha kwa manufaa ya taifa la Tanzania. Mtazamaji, Mwalimu vile vile alikemea ubinafsi na ufisadi katika mambo aliyoyaamini sana kuwa aliyokuwa akiyawekea mkazo ni pamoja na haki na usawa. Mwalimu enzi za uhai wake alijenga misingi ya usawa, utu na haki kwa kila raia wa Tanzania na dunia hii kwa ujumla. Mwalimu alipinga sana mirija ya unyonyaji aliyoiita mirija ya unyonyaji, na vile vile alipinga sera zote zinazoweza kuleta matabaka katika taifa, iwe ni uchumi, kwa kuzuia makundi ya wenye nacho na wasiokuwa nacho. Lakini pia Mwalimu alichukia sana ukabila na usehemu. Wakati Mwalimu akiwa ni mkuu wa chuo cha Dar es Salaam, alifanikiwa kuwaunganisha wanafunzi katika jumuiya moja iitwayo USAF, ikijumuisha wanafunzi wote kutoka Afrika nzima. Aliona ni vema kwani Afrika ni moja. Lakini leo hii Watanzania tumeanza kuishi kwa misingi ya ukabila na usehemu. Ndio maana basi utasikia wakazi wa mkoa fulani wanaoishi hapa jijini Mwanza wanakutana na kufanya vikao vyao na kufanya mipango yao, jambo ambalo Mwalimu alipinga na kulikemea akisema, ukabila na usehemu ni adui, ukabila na usehemu ni adui wa Mtanzania, adui wa Mwafrika na adui wa mtu yoyote yule hapa duniani. Mwalimu alipinga vitendo vya ubabe na vitisho katika uongozi. Aliamini kuwa kiongozi bora hapaswi kuwa mwenye jazba na asiyetumia ubabe wala vitisho katika maamuzi au katika kutatua tatizo ambalo jamii inataka litatuliwe kwa manufaa ya taifa. Na pia Mwalimu aliamini kuwa kiongozi bora ni yule anayeruhusu majadiliano baina yake na anaowaongoza, asiyetumia kashfa na kejeli kwa watu wake. Leo hii tumeshuhudia tawala mbalimbali zikiwemo taasisi za elimu ya juu, hata chombo cha juu kabisa cha maamuzi kama bunge kinatumia ubabe na vitisho katika maamuzi. Ni kitu ambacho Mwalimu alikikemea vikali, akisisitiza kuwa kiongozi bora ni yule anayependa majadiliano. Mwalimu alichukia usiri wa mikataba na makampuni ya uwekezaji, hasa yale ya kigeni. Alisisitiza kuwa uwazi katika mikataba mbalimbali ambayo serikali iliingia na makampuni ya kigeni. Mtazamaji wa BM Online TV, nikukumbushe tu katika kitabu chake cha Uhuru na Maendeleo, Mwalimu alisema, na mnukuu, viongozi wa serikali wana wajibu mkubwa wa kuwafahamisha wananchi nini serikali inafanya na kwa sababu gani, akimaanisha uwazi katika baadhi ya mambo kama mikataba, tofauti kabisa na ilivyo sasa. Tunashuhudia baadhi ya mikataba ikisainiwa kwa siri na matokeo yake tumeyaona katika maamuzi. Tumeshuhudia namna ambavyo tuliibiwa mali zetu kutokana na mikataba ya siri baina yetu wa Tanzania na makampuni ya kigeni, kitu ambacho kinasababisha minunguniko na marumbano yanayohusisha hata ugawaji wa ajira serikalini. Mwalimu enzi za uhai wake hakupenda kabisa usiri katika masuala ya mikataba. Pia Mwalimu alichukia sana vitendo vya rushwa. Alikuwa akikemea vikali rushwa, akiamini rushwa ni adui wa haki, na katika katiba ya CCM ya awamu ya 5 inasema rushwa ni adui wa haki, sintotoa rushwa wala kupokea rushwa. Jambo la rushwa pia mzee wetu hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alilikemea sana enzi za uhai wake, kwani aliamini rushwa ni adui mkubwa wa haki. Hivyo basi kwa nafasi yake alilikemea sana swala la rushwa. Mtazamaji wa BM Online TV, uchu wa madaraka ni kitu kingine ambacho Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikikemea sana enzi za uhai wake, kwani hata yeye alikuwa ni miongoni mwa viongozi wachache duniani ambao hawakuwa na uchu wa madaraka. Na kwa ushahidi ni kwamba Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aling'atuka mapema kabisa kupisha wengine wenye sifa waendeleze gurudumu la uongozi. Tunashuhudia leo hii uroho wa madaraka ulivyokithiri. Viongozi wengi wanaendelea kung'ang'ania madarakani bila kujali uzee walionao, na hili linasababisha migogoro mingi katika nchi zetu za Afrika. Tunashuhudia leo katika nchi baadhi za Afrika, kila kukicha migogoro yote inasababishwa na uchu wa madaraka. Mwalimu alikemea vikali na hakupenda kabisa wale wote wanaopenda uchu wa madaraka. Mtazamaji wa BM Online TV, hakika taifa na Watanzania kwa ujumla tumempoteza kiongozi mpambanaji na bora sana kuwahi kutokea kwenye uso wa dunia, kwani alikuwa mwenye uchungu na nchi yake ya Tanzania na Afrika kwa ujumla, kwani alipinga vikali umaskini, ubaguzi na rushwa, na imekuwa ngumu kumpata mrithi wake, japo shukrani za dhati zimwendee Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli Kwa kujaribu kuvaa viatu vya hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Pia Mwalimu hakujilimbikizia mali yeye na familia yake. Kwa sasa tumeshuhudia baadhi ya viongozi wakijilimbikizia mali wao na familia zao, kitu ambacho hayati baba wa taifa hakukipenda kabisa. Hakika tutamkumbuka, tutamuenzi na tutaendelea kuuthamini mchango wake na kuishi katika misingi yake hayati baba wa taifa. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, Mungu akulaze mahali pema peponi, ewe shujaa uliyetutoka ghafla, na akupumzishe kwa amani, mkombozi na muasisi wa taifa letu la Tanzania na Afrika kwa ujumla. Amina. Ya ulikuwa na John the First kwenye MIC, ni kutoka BM Online TV.
Ili kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele hapo chini. Asanteni.